Tafakari. Faida ya maarifa sio faida ya nguvu, kutumisha misuli hapana, kutumia vyeo hapana. Tumieni maarifa. Maarifa ndo analeta ufumbuzi wa changamoto. Rafiki yangu, Mungu amweke mahala panapostahiki, Lieutenant Kanali Ndovi, kwa mtaalamu wa anga, alikuwa ananiambia T.R. Msigwa, lazima una stamina ya akili. Ni neno lilikuwa linanipa wakati mgumu sana kulielewa, lakini nikwambia nataka kukuelewa. Hadi sasa hayupo duniani, niliumia sana, lakini ndio mipango ya Mungu. Siku narudi Afrika ndio siku yeye wanamzika. Mpiganaji, mtaalamu mzuri sana wa anga, mtu mwadilifu sana, na ndio aliunda hawa JKT, iliundwa na hawa watu makini kweli kweli. Kwa hiyo nachotaka kusema ni nini katika nukta zangu mbili? Tujifunze, tutafute maarifa, tusitumie nguvu, tusitumie mamlaka yetu, na tunaweza kusimama. Bob Marley aliwahi kusema shoka dogo linaweza likaangusha mti mkubwa. Afrika inaweza kujitegemea kama inapata watu madhubuti wanaojitambua, wanaojiheshimu. Maana unaweza ukajitambua ukawa ujiheshimu. Lazima ujitambue alafu ujiheshimu. Haya mambo ya kutishana, utamuua mtu, utafanya hivi, utakumdhulumu mtu, haya mambo ni ya kipuuzi tu. Na farijika sana kuona 4A9 na wadau wengi sana, kwa sababu ndio kimbilio na ndio suluhisho. Kuna dawa nyingi sana, lakini huwezi kulinganisha nzi na ndege, haiwezekani. Urukaji wa nzi ni tofauti na urukaji wa ndege. Kwa unapolinganisha 4A9 dawa zingine, unalinganisha uwezo wa nzi na ndege, ni mbingu na ardhi, ni vitu haviwezekani. Umakini ndio njia pekee itakayokusaidia. Naendelea kuwasisitiza na naendelea kuwaomba tusilaumu sana masuala ya simu. Simu ni nyingi mno, kila sekunde simu inaingia kutoka kila kona. Na tambua T.R. Msigwa si Tanzania tu peke yake. T.R. Msigwa anaongoza au anashauri nchi zaidi ya 20. Kuna wadau katika hizo nchi kila dakika. Muda mchache nilikuwa nazungumza ndugu zangu toka Amerika, wenyewe siku ni saa 3, si saa ngapi, si tuko ni saa 12 na kitu. Nauliza kwa kwenu saa ngapi sasa hivi, lakini kuna changamoto. Na nimalize kwa kumshukuru Mungu na kuwapongeza vijana wanaonipa ushirikiano, nami nitawapa ushirikiano kwa sababu Waswahili wanasema kila mtu na mtue. Wazanzibari hao kauli zao hizo, kila mtu na mtue. Wale wanaotupa ushirikiano, wanaotuombea, sisi tutakupa ushirikiano. Tunaweza kuchelewa kufika, lakini tutafika tukiwa vizuri zaidi, na hatutoingia tena kwenye machangamoto au kwenye matatizo yanayotukabili. Lakini kazi yetu ni kuonesha uwezo na uelewa kwa kile tunachokifanya ili kuwazindua Waafrika wenzetu na kuondoa kitambaa usoni. Tuache mabeberu na vibaraka waendelee kutetea kitu ambacho kina madhara makubwa katika bara la Afrika, lakini kwa Afrika wenzao kwa sababu ya maslahi binafsi kuliko maslahi mapana ya Waafrika wenzao. Kuwasiliana na T.R. Msigwa ni 0752 819047 au 0713646691. Kuishi bila mstari mmoja sasa tunaweza kwa kishindo zaidi kupitia maarifa aliyotupa Mungu. Mungu ibariki Afrika. T.R. Msigwa.